Unipe na njema hali, mwisho niwe na rasuli.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa saadallahu awqatakum bikulli khair. Karibu katika kipindi chetu Majumbani Kuna Mambo. Leo katika kipindi chetu Majumbani Kuna Mambo tutazungumzia kitu ubakhili. Ubakhili. Ninaposema ubakhili kila mmoja ashajua. Kabla sijasherehesha jinsi ubakhili ulivyo, mtu akiwa bakhili yukoje? Huu ubakhili ni nini? Hebu tuangalie katika kitabu chetu cha lugha ya Kiswahili hiki, Kiswahili sanifu nadhani kitu kama hicho. Anasema ubakhili ni hali ya mtu kubania pesa au mali hata kwa haja zake mwenyewe. Si balaa hili. Sasa jambo kama hili likiwa hapo nyumbani, mtu hata kwa haja zake yeye mwenyewe, bakhili huyo, hatoi hela. Je, wewe mwingine, wewe mke, wewe umwambie mume wangu nataka hela, yeye mwenyewe ana mambo yake, lakini hela haitoi na anayo, atakupa wewe. Wallahi, wanawake ambao wana waume kama hawa mabakhili, tuwape pole, alafu tumuombe Allah awafanyie wepesi, kwanza awape subira, maana kukaa na bakhili si mchezo. Mimi mwenyewe nina ndugu yangu, simtaji jina, nishatoka naye safari na ni mimi tu mpaka nimeishiwa, yeye mwanangu na ashasema ana shilingi hela nyingi tu, senti 5. Bakhili, ukinunua wewe chakula ndio wa mwanzo. Kwa mtu anamnaye mwanangu si mchezo. Kwa hiyo haya mambo yako majumbani. Majumbani kuna mambo, kuna watu wanateketea humo majumbani, kuna watoto wanapata shida, baba zao wana pesa bwana. Kuna watoto wanavaa sijui vitoje vinyabwi, lakini baba zao wana pesa. Kwa hiyo ndio ubakhili. Ubakhili ni hali ya mtu kubania pesa au mali hata kwa haja zake mwenyewe. Wayumkinu alqaul, na pia tunaweza tukasema hivi, albukhlu dhiddu alkarami waljud. Ubakhili ni kinyume cha ukarimu na utoaji, yani ni kinyume cha utoaji, ni kinyume na mtu anayetoa sana. Bakhili ni mtu anayeminya sana. Pia tunaweza tukasema albukhl, ubakhili, ru'yatu linsani almala alladhi yumsikuhu sharafan walmala alladhi yadfauhu talafan. Sikiliza maneno hayo. Yani ubakhili una anwaa, una taarifu nyingi, una namna nyingi. Angalia hapa taarifu nyingine inasema kwamba Tunaweza tukasema kwamba ubakhili nini? Ubakhili ni mtu kuona mali ambayo anayo iko mikononi mwake, ameimiliki, ndio utukufu wenyewe, na mali ambayo ataitoa ni uharibifu. Yaani hata kama anunue maziwa anywe ni uharibifu, anunue chai anywe aona ni uharibifu, atoa tu afanyeje, lakini huyo ndio bakhili mwanangu. Sasa huyu mwanao umemwozesha mtu yuko kama hivi, mwana katoka nyumbani amenenepa, shavu dodo, mwezi mmoja tu mwana ametoka vifupa, unaingia wasiwasi kwamba mwanangu unapigwa ni saa, wala sipigwi nini, ashindwa kusema, kumbe kidume nati imekaza namna hii. Bakhili. Majumbani kuna mambo, hali hizi zipo majumbani. Pengine hao wengine wanaonitazama hapa ndio hao hao, naona mamesheghela kuangalia hapo. Acha ubakhili mwanaume wewe. Naam, tunaendelea. Atharu albukhli fil usra, athari za ubakhili katika familia. Athari za ubakhili katika familia tunagusa tu. Athari zake ni mwanamke kupata shida sana, kupata tabu sana na watoto, kutokana na zile alhajiyat alasasia, haja zile za msingi, matumizi yale ya msingi hakuna. Mwanamke anapata shida eh? Hela ipo na anaiona hela ipo, lakini pale nyumbani kukipikwa pilau siku hiyo ni kwa mbinde, siku ya Idi ndio pamepikwa pilau, kwa yule mama kusimama kidete, au pengine mama pia akaenda kuomba kwa ndugu yake. Mama anapata shida, watoto wanapata shida kutokana na upungufu wa mahitaji ya pale nyumbani, hamna, lakini hela zipo, baba ni bakhili. Poleni sana ambao mna waume mabakhili. Naam, fuqdanu lihtirami lilabi au zauji lbakhil, athari zinazopatikana pia kwa mwanamume bakhili hapo nyumbani ni kule kukosekana heshima kwa baba. Baba anakuwa hapati heshima kwa mke, hata watoto pia, na hii yote ni kutokana na tabu anazozipata. Sasa mzee mdingi, hela anayo, lakini mwanangu tunalala na njaa. Mtoto atakuelewa kweli wewe? Hata kama ni mtiifu mtoto kiasi gani, umlaze na njaa wakati hela ipo, wakati wewe unatakiwa uwalishe hawa, uwavishe pamoja na mke. Mke anaona kabisa ndio mnaosababisha wake wakachipuka ati. Mtu ana shida kweli kweli, mtoto aumwa. Maana bakhili mpaka yeye mwenyewe anaumwa pia mwanangu, kutoa hela kwenda hospitali pia shida. Eti ana nini? Budget gani ya kipuuzi namna hiyo? Budget gani ya kipuuzi namna hiyo? Budget wewe waumwa, hata mwanao waumwa, mkeo waumwa, kutoa hela kwenda hospitali pia hutoi budget. Mwanangu, huyo ndio bakhili, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, huyo ndio bakhili. Sasa lete picha ndio kamuoa mwanao sasa. Hapo sasa mahitaji ya shule hamna. Daftari moja linunuliwa mtoto, ndio balaa hilo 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 darasani kila siku mtoto apigwa. Kwa vipi asikuchukie? Maana madaftari yako wapi wewe? Ah, hili ndio baba kanunulia hili, asema hana hela. Daftari hilo geography, daftari hilo nani Qur'ani, daftari hilo hilo lugha ya Kiarabu, daftari hilo hilo sijui nini physics. Mtoto anatoa bakora yote, anaona kwamba haya yote ni baba. Akija nyumbani anamwambia mama, nimepigwa kuna daftari. Mama naye anamchukia mume wake. Mwanangu apigwa kwa sababu ya mzee alivyokuwa bakhili. Ubakhili wa nini shekhe? Utaziacha hizo, huendi na sense tano. Hebu toa hela hiyo bwana, acha ubakhili. Watafautu bainahum wa baina aqranihim fil madrasa, watoto wanakuwa hawana heshima na baba yao bakhili. Kwa sababu ya nini? Pia utofauti uliopo kati yao na kati ya marafiki zao madrasa, au na kati ya familia nyingine. Wanaishi maisha mazuri, pengine hawana kipato kama baba yao. Baba yao wale hana kipato kama baba huyu bakhili hapa. Mtoto atakuheshimu vipi? Atakwambia dua nzuri? Sio dua kwa hela zizibiwe na majambazi tu. Maana hela za namna hizi zinastahili sasa kuchukuliwa na majambazi. Ukabaki na ubakhili wako. Ni haramu kufanya ujambazi. Yaani katika ile jazba, ndio maana naongea hivi. Naam. Kwa hiyo haithu yuaddi dhalika ila shuurihim biduniya walharaj, yani kiasi kwamba watoto wanafikia hatua kwamba wanajiona duni na dhiki kutokana na ubakhili wa baba yao.
Albukhlu maradhun udal, ubakhili ni maradhi sugu. Hapo sasa ndio mpaka mtu wakata tamaa, pengine dada yangu umekaa hapo, wajua kwamba baba Kiruwasha ataniletea ufafanuzi au utatuzi wa tatizo hili la hawa waume mabakhili. Mwanangu shosti, bakhili hana dawa. Ubakhili ni ugonjwa sugu. Ai laisa hunaka ilajun dawai lihadha almarad, ugonjwa huu bwana hauna dawa. Ugonjwa huu wa mtu bakhili, mtu mbakhili, ubakhili hauna dawa. Tutazungumza tuko mbele kwamba ufanye vipi, wende vipi na mtu bakhili. Allah akupe subira zaidi. Waqad takunu hikayatu rajuli albakhili min an-nawadiri allati yatasalla an-nasu bihikayatiha. Naam. Na hikaya hizi labda hadithi, story za mtu bakhili ni katika hadithi ambazo katika nawadir, yani vitu adimu ambavyo watu wanaliwazika pia wakisikiliza story ya mtu bakhili. Lazima tu uliwazike, lazima utatabasamu, utafurahi tu jinsi mabakhili walivyokuwa na sifa za kidizaini, watu mabakhili walivyokuwa na sifa za kidizaini. Waqad tuthiru dhahk indama tati dhimna ahdath filam comedy, yani unaweza ukacheka sana kama yataletwa matukio ya mtu bakhili yakaingizwa katika filamu hiyo kama comedy hivi, utashangaa wewe mwenyewe. Hebu nifuatilie katika kipindi kijacho. Leo tuishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unipe na njema hali,